Naam, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Dhannuni Mkwama, ungana nami tena katika kuletea kisa ambacho kinaenda kwa jina la Wivu wa Mwanamke Aliyefariki kwa Mumewe Aliye Hai. Siku moja mume alimuuliza mke wake, ewe mke wangu, hivi tokea tuoane imepita miaka mingapi? Mwanamke akajibu, kwa nini unaniuliza hivyo? Wataka kuoa au karibia unakufa? Mume naye akasema, wapi, namuomba Mwenyezi Mungu atubakishe tukiwa pamoja hadi mwisho wetu. Mke akasema, kwa nini sasa umeniuliza? Mume naye akajibu, nimekuuliza tu. Mke akasema, je, ikitokea mimi nimekufa utaoa? Mume akajibu, sijui kwa kweli, vipi wewe mimi nikifa utaolewa? Mke akasema, hapana, sitoolewa na nadhani sitokaa sana, nitakufata. Naomba kama nikitangulia mimi kufariki, usioe hadi kaburi langu likauke. Huu ndio usia wangu kwako, sawa? Mume akasema, sawa, na kuahidi sitooa hadi kaburi lako likauke. Mume akiongea na nafsi yake akisema, kukauka kabri siku zikizidi sana, wiki moja tu nitasubiri. Baada ya mwezi mmoja mwanamke akafariki. Mume akawa anaenda kuzuru kaburi la mke wake kila siku kabla ya sala ya magharibi, kisha anaenda msikitini. Lakini kila akienda anakuta kaburi bado limeloana kama vile mke amezikwa leo. Ikawa hivyo miezi kadhaa, kaburi halikauki. Kila akienda anakuta kaburi limeloana. Hakika Ummu Khalaf, yaani mke wake, anasema, hakika mke wangu ananipenda sana, hadi akiwa kaburini bado ananionea wivu tu nisioe. Mwaka huu nitaenda kuhiji kwa ajili yake, kumzawadia tu zawadi ya hija kwa upendo aliokuwa nao mpaka kaburini. Ikafika siku ya kwenda kuhiji kwa ajili ya mke wake, akaona ngoja aende kuzuru kaburi la mke wake ili aweze kumwaga mke wake kabla hajakwenda uwanja wa ndege kupanda ndege kuelekea Makka kuhiji. Alivyofika kaburini hapo akamkuta shemeji yake, ndugu wa mke wake aliyefariki, yani kaka wa mke wake, anapalilia lile kaburi na kulimwagilia maji kwenye kaburi. Mume akashangaa na kumwambia, wewe Khalifa, unafanya nini hapa? Shemeji yake akajibu, nahudumia kaburi. Mwanamume akamuuliza shemeji yake, tangu lini unahudumia kaburi la dada yako? Khalifa ambaye ni shemeji yake akasema, tokea siku aliyofariki dada aliniambia kuwa akifa nilisafishe kila siku na kulimwagia maji hadi wewe utakapofariki ndiyo niache kufanya hivyo. Mume akamuuliza Khalifa, kwa nini amekwambia ufanye hayo yote? Khalifa akasema, kwa sababu amesema wewe hupendi kuona kaburi la mke wako linakauka maji na kukakamaa udongo wake, hivyo amenipa kazi hii ya kumwagilia ili kila ukija huone kaburi bado lina majimaji udongo wake. Mwanamume kabaini kuwa mke wake alikuwa hapendi aoe, hivyo akamjibu, ni kweli, hakika nampenda sana mke wangu na ananionea wivu hata akiwa kaburini. Huu ndio mwisho wa kisa chetu cha leo, na naamini umetambua jinsi gani wanawake wana wivu kwa wanaume zao. Asanteni